Mwasongwe akisema mbele yangu tangulia. Hii nyimbo ilikuwaje Big Brother? Kumsii Mungu atangulie mbele yako.
Wimbo ulikuwa wa maombi, kumwomba Mungu atangulie. Nakumbuka ilikuwa tunavuka mwaka
Yeah.
2010 kuingia 2011 ndio nilipotunga wimbo.
Okay.
Nikawa natamani Mungu atangulie mbele ya miezi ya mbele ili anisaidie.
Miezi ya mbeleni, okay.
Kwa hiyo nikaendelea kujifunza vitu vingi, anapotangulia mbele na kuaje, nikapata na mfano wa tai, lakini ilikuwa ni wimbo wa maombi kwamba Mungu atangulie mbele ya kila nitakachokifanya kwenye ule mwaka.
Yeah, of course. Okay. Yeah. Maombi.
Nakumbuka ndio mwaka ambao nilikuja kuachia hiyo Misuli ya Imani albamu ya.
Misuli ya imani, okay.
Kwa ilikuwa ni wimbo wa maombi na nashukuru Mungu kwamba aliajibu.
Wa maombi. Na Mungu alikutangulia. Amen, amen sana. Miongoni mwa watu waliochelewa kuoa nafikiri nayo ni katika ile listi tukitaja
Hakunaga kuchelewa bwana.
tukubaliane tu kwenye ile listi ya watu waliochelewa kuoa bro, na wewe upo.
Inategemea ni mtazamo wa mtu, lakini kuoa na kuolewa sidhani kama kuna tarehe.
Yeah. Hakuna tarehe. Kwa hiyo hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi.
Yani kuna tarehe hakuna kuoa. Yani ukishavuka 18 hapo ambapo tayari tunaita fungulia mbwa sasa. Sasa nakuwa fungulia mabachela. Ukishakuwa mtu mzima maana yake hapo hakuna kufanyaje?
Yeah.
Kuchelewa wala kuwahi, ni kwa wakati sahihi.
Lakini kwa upande wako wewe, sasa tunazungumzia ki African culture. It's take a while, na hata kama maswali yalikuwa mengi kwamba bro vipi, mbona it has been so long lakini bro hajaoa. Sasa swali langu la msingi ni hili kwamba maisha kabla na maisha baada ya kuoa, yeah, na experience ulionayo katika hii safari ya kumwimbia Mungu, what the difference? Tofauti iko wapi?
Okay, nitakujibu na ambayo hujauliza.
Yeah.
Huko kunakoitwa kuchelewa, mimi nijiwekea malengo.
Yeah. Okay.
Kumbuka wakati naanza kufikiria kurudi shule 2009 nilipoanza, nilikuwa na miaka ngapi?
Yeah.
Nilikuwa na miaka 20 na ngapi? Kwa nijiwekea malengo kwamba nataka nikifikisha miaka 30 ndio nioe.
No way.
Na niamini nikifikisha 30 nitakuwa nimeshapata degree yangu, na ndio ilikuwa malengo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo miaka niliyoweka, nashukuru Mungu alinisaidia.
Yeah. Kwa hiyo ulio kwenye 30 net.
Ila nikaja kuoa nikiwa na 30 na ngapi na ngapi na mbili.
32.
Ya, 32 kwenda 33. Kwa hiyo
Na niliona posti yako moja bwana, tuongee kidogo haya mambo tuzungumze. Niliona posti yako moja.
alisahau swali lako sasa lingine.
Okay, kuna kitu fulani nataka hapo hapo.
Okay. Sawa, endelea.
Niliona bwana kipindi yeye yuko mwaka wa pili Mzumbe, uko mwaka wa kwanza TAA.
Mwaka wa kwanza TIA.
Mzee ukawa unaenda kuna nini pale, ulikuwa unamshuhudia, mlikuwa mnashare neno la Mungu pale.
Yaani kama nilivyoandika, unajua safari ya mke au mume ni safari ambayo anaijua Mungu mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unapojaribu kukaa chini na kutafakari, nafikiri niliandika siku ya kwamba najaribu kuimagine nilitembea kilomita ngapi mpaka kuja kukutana na huyu binti, na yeye alitembea kilomita ngapi, niliongea maneno mangapi, matrilioni ya maneno mpaka kuja kufika kuongea kwake.
Yeah. Binti. Tangapi? Mangapi? Yeah. Kufika.
Na bahati nzuri tunakuibia siri, miaka 8 iliyopita ndio nilionana naye, na ilikuwa ni siku ya birthday yake, na kesho ndio birthday yake. Alafu ni exactly siku ilikuwa Jumatano.
Sasa hebu muishi happy birthday basi. Muishi happy birthday kabisa bwana.
Sasa nitaharibu surprise. Kwa hiyo siku namuona kwa mara ya kwanza ilikuwa ni siku
Yeah, happy birthday yake. Yeah.
ya birthday yake. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kitu kidogo cha ajabu kwamba imekuwa kama ni coincidence.
Yeah.
Ila jambo la msingi ni kwamba Mungu ndiye anayekutanisha watu.
Kutanisha.
Namna gani mimi mpaka nichagua kwenda kusoma chuo Mbeya, si hata ukiniuliza, inawezekana sababu zangu hazikuwa na maana kama sababu za Mungu.
Uelewi. Yeah. Okay.
Yeye mwenyewe alichaguliwa asome IFM, lakini dakika za mwisho akabadilisha kwenda Mzumbe, alafu akaenda Mzumbe ya Mbeya.
Afahamu. Akaja Mzumbe. Ya Mbeya.
Mimi naonana naye ana wiki kadhaa ndio ameingia Mbeya mwaka wa kwanza.
Chuoni.
Mimi kipindi hicho niko diploma mwaka wa pili.
Wa pili.
Kwa hiyo tumeanza mahusiano tangu mwaka wa kwanza, aenda mwaka wa pili, mimi naenda mwaka wa kwanza.
Kwanza, okay.
Kwa hiyo nitangulia.
Na siku ya kuonana hiyo siku ya birthday yake ilikuwaje? Ni kwamba wewe ulienda kuimba au yeah.
Mimi nilikuwa natoka darasani, natoka nyumbani kwangu naenda darasani.
Darasani.
Yeye ni birthday yake akawa anaenda, nafikiri kwa kibanda cha M-Pesa na Mbeya, si unajua kuna mahindi ya kuchoma.
Yeah.
Akapita mahali, unajua watoto wa kike wanapenda mahindi ya kuchoma.
Waenda kuchoma ya.
Pita mahali, sasa nanunua mahindi ya kuchoma, sasa, hiki kiumbe kimetoka mbinguni kinakulaje mahindi?
Sasa ukashangaa
Sasa naendesha gari, kumbe gari naipeleka mtaroni. Nilikuwa nimekaa na kijana mmoja rafiki yangu alikuwa ni classmate, akaniambia bro, bro unaenda wapi bro? Auza kwani vipi? Akasema bro, kwenye maisha yangu yote sijawahi kukuona unapita njiani unamtazama msichana.
Unamtazama msichana.
Nikamwambia we, mimi natazama msichana.
Kuna malaika anakula mahindi huko.
Sasa ikabidi nibadilishe, nitaonekana siko rohoni. Nikamwambia yule binti bwana nilimwacha akiwa mdogo sana. Sijawahi. Sasa nashangaa ameshakuwa mkubwa.
Ngaa ameshakuwa mtu mzima.
Nikajifanya namfananisha, lakini kilikuwa ni kitu kidogo cha kufurahisha. Akacheka sana yule kijana, akasema da bro, leo umekamatwa. Lakini asingenishtua, nafikiri ningeshtuka gari iko mtaroni.
Kwa hiyo the same same day uliweza kupiga naye story na
No, baada ya hapo ikabidi sasa nianze kufuatilia. Hiyo ilikuwa ndio siku namuona kwa mara ya kwanza. Huyo binti ni nani? Anatokea wapi? Baadaye nakuja kugundua alikuwa pia ni mtumishi anahudumu kwenye zile organizations za shule, za chuo.
Za chuo kule ya. Yeah.
Mchungaji wangu kumbe tayari alishafanya nao huduma, anaenda pale. Kwa hiyo
Wow. Mm.
siku moja akaja kuhudumu kanisani kwetu na kwaya yao ya chuo.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naendelea kumfahamu mpaka ule mwaka ukapita.
Yeah. Yeah.
Mwaka uliofuata mwanzoni sasa nikawa nimeshapata information zote na nimefuatilia.
Fuata, yeah. Kuhusiana na yeye.
Kwa hiyo hapo
Na brother ulikuwa na consistency kipindi chote hukuwa una mawasiliano naye yoyote, just kufanya tu follow up.
no, yani ile chini kwa chini.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni vizuri pia ujiridhishe kile ulichokisikia moyoni kina usahihi.
Yeah. That's true. Yeah.
Unajua kuna wakati mwingine hisia ni kitu kinapanda na kushuka.
Shuka.
Ndio maana leo unaweza ukafikiri unampenda sana mtu, afu kesho unaamka mpaka unajiuliza ilikuwaje jana?
Hamna kitu. Ilikuwaje?
Inawezekana ulikuwa kwenye ile kiwango cha juu cha hisia, basi ukahisi unapenda.
Yeah. Juu cha hisia zako.
Kwa hiyo lazima ujipe muda. Vitu vingine vinaamuliwa na muda tu, vingine na maombi, vingine.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nijiridhishe kwamba ile connection ninayoiona moyoni ni yenyewe.
Kwa muda. The true.
Baada ya kujiridhisha basi nikachukua hatua ya pili.
Yeah.
Lakini wakati wote tukawa tunamuomba Mungu, na bahati nzuri mambo yakawa mazuri.
Yeah. Akaenda vizuri. Safi. Sasa turudi maisha kabla na baada ya kuoa. What the different kwa ufupi sana.
Kuna tofauti kubwa sana. Biblia inapozungumza mke kama ni msaidizi, bahati nzuri kwa tunaosoma maandiko nilikuja kushangaa hiki kitu.
Yeah.
Neno msaidizi kwenye Biblia limejitokeza mara mbili tu, ambapo Mungu anamwambia Adamu nitamfanyia msaidizi.
Yeah. Msaidizi.
Lakini Yesu anaondoka na aliambia kanisa nitawaletea msaidizi.
Tawaletea msaidizi.
Ukija kufuatilia majukumu yao ni kama hayachani mbali sana.
Sana.
Atawakumbusha wanawake ni wazuri kwenye kumbukumbu.
Ah, of course, ni kweli.
Atawaambia mambo yajayo, wanawake wazuri sana kwenye hisia. Ndio maana nakwambia huku usiende basi.
Yeah. Inabidi utulie.
Kuna namna Mungu amewaweka ili kutusaidia kuweza kunani.
Yeah.
Kwa hiyo najiona nimesogea hatua nyingi sana mbele, na nafikiri hata nikija kuachia albamu nyingine hii, kama kuna namna watu watabarikiwa, basi kutakuwa na utofauti mkubwa ambao unaonyesha kwamba kuna vitu vipi ambavyo vimetokana na msaada ambao, kwa hiyo kuna tofauti kubwa, lakini pia ni ulinzi.
Yeah. That's true. Kweli. Vipya. Kubwa.
Ni heshima pia.
Yeah.
Kufanya huduma unazunguka miaka yote hiyo unazunguka, unajua hata wachungaji, we bwana wewe usije kama muuni unazunguka.
Kweli.
Lakini unapokuwa umeoa kuna heshima.
Yeah.
Sometimes huwa napenda mara nyingine hata kwenye huduma kwenda na mke wangu.
Yeah. Kwenda naye tulikuwa ile juzi kwenye event ya Shlay.
Yeah, inakuwa ina sound vizuri na inaleta heshima kuonyesha hao watu wanamaanisha katika kumtumikia Mungu.
Yeah. Na sound. Yeah. Yeah. That's nice.